Hawa ni Lunyas katika uwanja wa mazoezi. Hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona pale Joshua Mutale, lakini pia namuona mchezaji Awesu Ali Awesu na ni nyota wa Simba Sports Club, lakini amepoteza ile of course nafasi ya kuweza kupata namba, na sofa ni mchezaji mzuri ndani ya kikosi cha Simba. Tunamuona pia mkuu, tunamuona pia mkemia mkuu ambaye tunamzungumzia hapa ni Elie Mpanzu akiwa katika kiwango bora sana na kiwasha, anaonyesha uwezo wake, anaonyesha uwezo ambao yuko nao, na hivi ndivyo ambavyo of course kila kitu kinakwenda vizuri. Na speaking about Elie Mpanzu, lakini pia tukizungumzia kuhusu kiwango cha Jean Charles Ahoua, these are two danger strikers. These are two danger strikers in Simba Sports Club. Their performance, their statistics speak it all out, of course, and the way they contribute for the team and the way they perform for the team, of course, it is something special. And I mean, Simba fans are proud of them. They are very proud of them due to their performance. So there are some players, despite they are not given enough time to play, but when they have got a chance to play, they show their personal, of course, talent, especially Debora Fernandes Mavambo, one of the best attacking midfielder and the pass master, and of course Awesu Ali Awesu, of course, also is an incredible player. He plays very well when he has got a chance. And to be honest, so far, the Simba nowadays, Simba recently are well improved. They are improved in, of course, many positions, attacking, defending, and even, of course, striking position. They are improved.